Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Murieti, eneo la Kwamelita. Hapa ni kata ya Sokoni 1 jijini Arusha. Tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya kuhuzunisha kwelikweli ya mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Lukman Hussein mwenye umri wa miaka 9, anasoma shule ya msingi Murieti, ambaye siku ya leo amechukua maamuzi ya kujinyonga chumbani kwao kwenye dirisha kwa kutumia mkanda wake ambao ni wa suruali. Inaelezwa kwamba sababu ya kufanya hivyo haijafahamika mpaka sasa. Huenda upelelezi zaidi utakuja kubaini, lakini maamuzi ya mtoto huyu wa miaka 9 umeshangaza wengi kwa sababu anaeleza kwamba bado yeye ni mtoto ambaye anakuwa. Sasa kilichompata huenda ilikuwa ni siri yake, lakini tumezungumza na mama yake mzazi, tumezungumza na dada yake akieleza kwamba mchana walikuwa pamoja, lakini aliaga tu kwamba anaenda kupumzika chumbani na mida saa 10 angeamka aende madrasa, kwa sababu kutoka hapa nyumbani kwao mpaka madrasa sio mbali. Lakini baada ya hapo mama mzazi alivyokuja akaingia ndani na akamkuta mtoto wake amejinyonga katika dirisha. Zaidi sana pia tumezungumza na majirani wakishauri kwamba tuwe karibu na watoto ili kufahamu shida zao zaidi ili kuepuka matukio haya.
Naitwa Hadija Omari. Nimeamka asubuhi, mimi nikawa nimeenda kwenye biashara yangu. Nimetoka kwenye biashara yangu kwenye mida saa 4 hivi, tulikuwa tuna shughuli hapo kwa jirani hapo wa mama kadhaa. Nikawa nimetoka kule nikaja hapa, nikawaona watoto, nikaenda kule kwenye shughuli. Nilivyoenda kule kwenye shughuli tumekaa mpaka mida kama sio saa 8 nikatoka nikaja huku nyumbani. Nilivyokuja huku nyumbani nikawa nimerudi tena kule. Nilivyorudi kule kwenye mida saa 9 ndo tukawa tumetoka kule nikaja. Nilivyokuja hapa nikamkuta huyu mtoto wangu wa kike huyo hapo. Nikamwambia leo mnitafuti amsikii njaa? Akasema kuna chakula hapa wamekula au wengine wamefunga. Basi nikataka nitoke tena. Kuna kitu ambacho nilikuwa nachukua huko chumbani. Si ndo kwenda chumbani nikakuta dirishani mtoto kajining'iniza. Ndo kumtoa sasa. Nikawa namwambia dada yake huyo hapo, nikamwambia hujamuona mdogo wako huku? Akasema mimi sijaingia huko. Ndo hapo kupiga kelele, ndo watu wakaja. Ustazi hapo ndo akamnyanyua mtoto akampeleka hospitali. Anaitwa Lukman Hussein. Anasoma Murieti, miaka 9. Darasa la pili, mwakani alikuwa anaenda la 3. Babake alisafiri kidogo. Yaani hata sijui kwa sababu sielewi. Maana hata leo useme labda waligombezwa, hamna. Mimi nilivyotoka asubuhi na wenyewe wakawa wameenda madrasa, hatukuonana. Mkanda, kulikuwa kuna mkanda ambaye anapenda kuvaa akienda shule. Mkanda wake wa kiunoni wa shule. Upande wa ndani dirisha lenyewe ni kama ili, yani unani wake ni kama ili hapa la chumbani, lakini lenyewe ni lidogo, sio likubwa kama hivi. Kwa hiyo mimi nilivyomkuta nikakuta ule mkanda ni kwamba hujamkaza hivi. Yaani mkanda umelegea, lakini kichwa kiko hivi na miguu inagusa chini kidogo, kidogo inagusa chini. Sio kwamba amening'inia hivi kabisa.
Alikuwa ameshakwisha.
Na mkanda alikuwa ameufunga kwenye nondo ama ulikuwa mahali
Ule mkanda ulifungwa, yani ulikuwa umeshafungwa bikoni huko kwenye hiyo nondo. Kwenye hiyo chuma ya dirisha. Kwa hasira alikuwa nazo. Hapo tu yani mimi naona kama vile tu labda ni sijui ndo alikuwa anacheza hapo, ndo sijajua, sijapata jibu hapo.
Naitwa Zainabu Hussein, ni dadake Lukman Hussein. Lukmani aliamka asubuhi, nikamwamsha nikamwambia nendeni madrasa. Akasema sawa, hamna shida. Akawa ameenda madrasa. Wakatolewa mapumziko saa 4, akaja wamecheza huko na wenzake. Imefika ile mida ya saa 5 wakarudi madrasa. Yeye na mdogo wake Ryan. Wameenda madrasa, wenyewe wakawa wamewaisha kutolewa.
Akawa amerudi hapa hivi ile mida ya saa 6. Akawa amekaa, maana alikuwa amefunga. Nikamwambia kama unasikia njaa nikupe tu chakula. Akasema mimi sisikii njaa. Akawa ameenda na Ryan wakawa wanacheza nje. Wakawa wanacheza ile mida ya saa 7 akarudi. Nikawa nimekaa nao hapo, yeye na Ryan. Nikamwambia hivi, mtu mwenye njaa nimpe chakula ale. Mdogo wake akasema, Ryan akasema mimi na njaa. Nikamwambia basi, nikampa chapati akawa anakula. Nikamwambia na wewe Lukmani kama una njaa nikupe chakula. Akasema mimi sina njaa, labda tu nipe mkate nile nishie. Nikamwambia haya, nikampa. Akawa amekula, nikawa nimeendelea kukaa naye hapa. Mdogo Ryan akasema hivi, da niongezee chai. Nikamwambia haya. Nikamwambia Lukmani nikuongezee. Akasema mimi inanitosha. Nikamwambia unaenda wapi? Akaniambia ngoja mimi niko huku chumbani. Nikamwambia haya. Mimi nikawa nimekaa hapa na mdogo wake. Tumekaa hapa, mimi nikajua Lukmani yuko chumbani. Maana akiwepo na hasira anaenda tu analala. Ndio nikawa nimekaa hapa, ndio mamangu akaja. Ndio akaingia huko chumbani, ndio akaambia mbona umekaa huku mtoto kajinyonga? Nikamwambia mimi nilikuwa sijajua. Ndio tukaenda tukamtoa, ndio ustazi akaja akampeleka hospitali. Hizi siku sasa hivi kwetu tunakaa naye, hata tulikuwa tuangalie movie sana. Maana alikuwa karibia muda wote unamkuta yuko madrasa. Labda akija hapa saa 7, tunakaa naye saa 7, saa 8, saa 10 anarudi tena madrasa. Kwa muda mwingi alikuwa yuko madrasa sana. Mimi naona hamna kilichomuuzi. Labda tu itakuwa labda alikuwa anacheza au utundu wake. Ndio ikapelekea. Mbona hapa nikaambiwa unaenda wapi? Akasema naenda chumbani. Mimi nikasema labda anaenda zake kulala mpaka saa 10 aende madrasa. Maana yenyewe alivyojinyonga, si hata tujasikia kelele wala nini. Mimi ndo tukawa tumeendelea zetu kukaa hapa, ndo mama alivyokuja akasema mbona nyie mtoto huko amejinyonga? Nikamwambia mbona sasa tujasikia hata kelele. Ndo tukaenda tukamtoa, ndo akaja akachukuliwa akapelekwa Murieti. Leo mkanda alikuwa hajauvaa. Ulikuwepo huko chumbani. Leo mkanda alikuwa hajauvaa.
Na hakukuwa na mtu mwingine zaidi yenu, labda unaweza kusema amejinyonga, kumbe amenyongwa na watu wakaamini kwamba amejinyonga kutokana na umri wake. Hakuna mtu mwingine ambaye unaweza kusema labda alikuwepo maeneo haya, huenda wali na ugomvi wa kifamilia, labda hakuonekana, lakini anaweza kusema kwamba sio yeye kwa kile ambacho kimeonekana.
Kwa kinachoonekana ni yeye mwenyewe. Maana ilikuwa hamna mtu mwingine zaidi yetu.
Kwa jina mimi naitwa Faris Elias, ni balozi wa mtaa wa Kwamelita, na tukio hili baada ya kutokea tulilipokea hili tukio tu kwa mshtuko mkubwa, maana huyu mama ni jirani yetu na siku zote huwa tunaishi naye katika hali ya usalama, lakini hili tukio tulivyolipata tulilipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu sisi sote ni familia na tunamfahamu huyu mama. Ni mara ya kwanza kwa tukio hili kutokea. Tumelichukulia kwa masikitiko makubwa sana, na ndio tunaweka sasa mpango na utaratibu wa kuona namna gani tutakuwa tunawalinda watoto, kwa sababu ni tukio la pili na limeshtusha sana na limeshtusha jamii pia. Na jamii mpaka sasa hivi unaona wamama wako wengi wamezingira maeneo haya, wanafanya tathmini ya kuona ni kwa nini imekuwa tu ni eneo hili peke yake linashambuliwa na tukio kama hili la mauaji ya watoto.
Hatua za haraka zipi zifanyike sasa?
Hatua za haraka ambazo tumezichukua pia ni kwamba ona kama hata jeshi la polisi limeshafika eneo hili na kuchukua hatua na kuchukua upelelezi kuona ni hatua gani zitafuata, labda kesho na pindi itakapojitokeza utaratibu mwingine wa familia.
Wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi pia nasema wachukue tahadhari kwa hali kama hii inavyoendelea kujitokeza, kila mmoja alinde watoto na kukaa nao kwa utiifu na kuwatengenezea amani, kwa sababu pia watoto pia wamepata mshtuko mkubwa sana kwa kusikia tukio kama hili. Ni kweli kinachotakiwa kufanyika ni pia maombi, tuombe sana, tuwaombee watoto kwa sababu pia wanakuwa katika mazingira ambayo ni magumu na wanapita katika mazingira magumu, kwamba kuna utekaji, kuna hivi kuchinjwa, kuna hivi mshtikizo kama huyu uliojitokeza wa mtoto kama huyu. Watu wanatathmini na watoto wengine wanatathmini ni kwa nini mwenzetu akafanya tukio kama hili, shida ni nini hasa, au ni wazazi sisi tuna shida au ni nini?
Naitwa Julius Filipo, ni jirani wa nyumba eneo la tukio. Nilikuwa natokea maeneo ya Dominio Nilikuwa nimekwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupata kitambulisho cha kupiga kura. Wakati narudi nyumbani kwangu nikakutana na jirani yangu anapiga yowe kwamba kuna mtoto amejinyonga. Kwa hiyo ndo tukakimbia eneo la tukio, tukakuta kijana yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo tukajaribu kumbeba kumwaisha hospitali ya Muriet kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza. Lakini bahati mbaya tulipofika pale kijana alikuwa ameshafariki njiani. Kwa kweli tulivyoingia ndani tulikuta kijana ameshatolewa kwenye kitanzi alichokuwa amejitundika na amelazwa kwenye kochi. Kwa hiyo tulijaribu kufanya huduma ya kwanza haraka kwamba kumbeba na jirani ya Shehe Ustazi hapa anayemfundisha kijana madrasa, tukaita pikipiki tukakimbia Muriet hospitali na ndo tukapata habari kwamba kijana ameshatangulia mbele za haki. Kwa kweli tulikuta wenzake wakiwa wanacheza sebleni hapo kwao, na kijana aliingia chumbani kwa mama yake na kufanya maamuzi hayo. Hakufanya akiwa na wenzake, aliwacha wenzake wakiwa wanaangalia TV, yeye akaingia chumbani ndo likatokea hilo tukio. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba nafikiri kwanza moja kwa moja niseme ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kijana amepata tatizo akiwa nyumbani, sio kwamba alikuwa barabarani, ni nyumbani kabisa, ni sehemu salama, lakini final ni kwamba imetokea tu tumekuta kijana amejinyonga. Kwa hiyo wazazi tuwe makini na watoto wetu, jenge nao karibu, tuweze kupata picha kama kuna kitu kinamsumbua mtoto au kuna kitu chochote nyuma ya pazia. Kama mzazi mpaka sasa hivi kweli niko kwenye sintofahamu kubwa sana, kwa sababu kijana wa miaka 9, miaka 8 kufanya maamuzi kama hayo ni kitu cha kusikitisha sana, ni kitu cha kusikitisha sana. Kwa njia moja au nyingine, labda watoto wetu tujaribu kuangalia vipindi, kama wanaangalia television waangalie vipindi vya kawaida ambavyo watajifunza kitu kama ni katuni au nini, lakini wasiangalie vitu kama movie za watu kupigana bunduki, movie za watu kufanya matukio kama hayo. Labda inaweza ikawa kwa njia moja au nyingine imepelekea kijana kuingia kwenye majaribu na wakati mgumu kama huo.